Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Ya, bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update ambayo hii moja kwa moja inamhusu msanii wa hip hop legendary Fid Q. Yaani ukizungumzia Fid Q ni kama vile unamzungumzia msanii mkubwa kama vile Jua Kali kutoka pande za Kenya. Sasa Fid Q amekuwa ni msanii ambaye huwa yuko mtu wa low key, yani huwaga anafanya vitu vyake taratibu kabisa, yani bila kuonyesha watu. Kwa hiyo yani huwaga sana sana ana keep personal life yake personal, anaweka mbali kabisa na maisha mengine haya ya kwenye mitandao na mambo mengine ya media. Sasa watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Fid Q ni bonge la influence kwa vijana wengi sana nchini Tanzania, lakini hana maendeleo. Sasa hicho ni kitu ambacho kimemshangaza sana Fid Q kutoka hiyo, lakini hayo mambo yalitokana tu na yeye kuto kuonyesha watu ni nini anafanya exactly, like nini anamiliki na vitu vingine kama hivyo. Fid Q amekuwa ni tofauti sana na wanamuziki wengine ambao wako nchini Tanzania, ambao wenyewe wakiwa na vitu waga moja kwa moja lazima waonyeshe katika social media. Sasa Fid Q kwa ajili ya kujibu hilo juu hivi karibuni ni kwamba alikuwa katika moja ya interview na channel ya East Africa Television, akasema kwamba kutokana na hilo aliamua tu kwamba yeye ajibu kwamba aonyeshe watu kwamba kwanza kabisa anamiliki gari ya aina ya Jeep. Anamiliki gari ya Jeep na pia vile vile imekuwa customized na ina mpaka DJ set nyuma. Kwa hiyo hicho sio kitu kidogo, ni kwamba katika magari ambayo kidogo yana hadhi, Fid Q anamiliki gari ambayo ina wasfa aina ya Jeep na vile vile ameiwekea DJ set nyuma. Kwa hiyo ukifungua kule nyuma unakutana na yani DJ set nzima, yani full set ya DJ kama vile maspika nini, zile CD scratch na vitu vingine, ile timetable list inakuwa iko pale. Kwa hiyo hiyo ni gari moja ya kisasa sana anatumia, na vile vile Fid Q akafunguka kwa kusema kwamba kuna kitu kilinigusa sana kwenda kusema kwamba mimi ni msanii mkubwa kwenye hip hop, nina influence na wahamasisha vipi vijana waone kama hiki kitu inaleta maana. Nikasema sawa, labda nikionyesha hiki kitu itawasaidia kuwaeleza vijana. Hayo ndio maneno ya Fid Q. Kwa hiyo aliamua kwamba aonyeshe tu kwamba anamiliki gari aina gani ili tu kuwa influence zaidi vijana na kuonyesha kwamba kuna vitu vipo lakini watu tu hawaonyeshi. Kwa hiyo Fid Q inaonyesha kwamba kwa sasa hivi atakuwa akiwa anaonyesha zaidi vitu ambavyo anamiliki, labda nyumba, viwanja na vitu vingine kama hivyo, ili vijana waone, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanafikiria kwamba labda Fid Q ana maisha fulani hivi ya kawaida sana, ndio maana aonyeshi hivyo vitu, lakini yeye mwenyewe tu ilikuwa ni maamuzi. Kama vile wasanii wengine kama AY. AY ukimcheki kwenye social media unakuta pale anamiliki vitu very expensive, anaishi life fulani hivi ya kistar, lakini ni low key, lakini unaweza ukaikuta katika personal life yake labda katika social media kama hivyo. So hayo ndo maamuzi ya Fid Q, ameamua aanze kuonyesha vitu vyake ambavyo anamiliki kwa ajili tu ya kuinfluence zaidi vijana na vitu vingine kama hivyo. Unaweza kudondosha maoni yako hapo chini katika comment section. Wewe pia kama mdau wa Bongo Flava, mdau wa hip hop, mdau wa muziki mzuri kutoka pande za East Africa, na pia vile vile kwa update nyingine exclusive kama hizi, hakikisha unabonyeza subscribe button hapo chini na pia vile vile kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update nyingine mpya katika channel hii. That's it, your boys out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.